Alaikum na karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza hivi leo, ikiwa siku nzuri tu na kualika ili tuzungumze kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na michezo. Ni kufahamishe kwamba leo namleta kwako kwa makusudi mazima Leslie Liunda. Huyu ni mwamuzi mstaafu wa FIFA, mwamuzi ambaye amefanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa hapa nchini na barani Afrika na kwingineko, akifanya kazi ya uamuzi kwa zaidi ya miaka 20 na akifanya kazi kwa miaka 10 mfululizo ya kama mwamuzi wa FIFA, akiwa na beji ile ya FIFA ambayo imempa nafasi ya kuwa mwamuzi wa maana sana katika eneo hili la Afrika Mashariki na Kati na kwingineko ambako amefanya kazi hii kwa miaka hiyo. Amekuwa refari wa FIFA toka mwaka 1995 mpaka mwaka 2004 kwa muda wa kutosha kabisa. Na sasa tunavyozungumza hivi leo, yeye ni mkufunzi wa waamuzi wa soka wa CAF hapa barani Afrika. Kwa hivyo mara kadhaa amekuwa akiassess ama akiwa mwamuzi mstaafu ama mtu anayekaa uwanjani na kuangalia akimtathmini mwamuzi anayechezesha mchezo maalum. Amefanya kazi hiyo kwa mechi za FIFA, za CAF na hata za mechi za hapa nchini, kwa maana ya mechi za ligi kuu ya Tanzania bara. Liunda, karibu sana.
Asante sana bwana.
Na kwa kweli ni jambo zuri, jambo la furaha tuzungumze masuala mbalimbali yanayohusiana na uamuzi wa soka hapa nchini na kwingineko kwa kiasi, lakini zaidi hapa nchini. Kazi hii inaonekana kuwa ngumu sana, lakini wakati huo huo inawezekana mtu akaifanya kuionyesha kwamba ni kazi rahisi tu, mtu yeyote anaweza kufanya kulingana na vile ambavyo anavyotimiza majukumu yake kiwanjani. Nikisema hivyo namaanisha kwamba unafahamu duniani hapa kila mmoja anafanya shughuli yake. Jinsi ninavyofanya mimi kipindi hiki cha Nyundo hapa, inawezekana mtu mwingine nikakifanya kwa level ya mtu mwingine akasema kumbe kazi ya utangazaji nyepesi tu, mtu yeyote anaweza kufanya. Lakini mtu mwingine akasema hii kazi ngumu sana hii, kulingana na vile ambavyo unavyofanya. Kazi ya uamuzi imekaa katika vipande viwili, kama kazi yangu mimi na ya mwingine yoyote.
Ndio.
Ina level imefika, mtu unahisi kumbe hata mtu tu wa ovyo ovyo anaweza kufanya kazi hii, kumbe haihitaji umakini sana hivyo, kwa sababu ya mambo yanayofanyika uwanjani. Na hicho ndio kimenifanya nikulete hapa ili tuzungumze. Kwa hivyo hata nikujulishe mtazamaji wangu kwamba Nyundo ya leo haitakusudia sana kumtandika nyundo Leslie, lakini zaidi tupate na elimu ya mambo mbalimbali. Waamuzi hapa nchini wamekuwa wakilaumiwa hasa kwamba hawatimizi majukumu yao, wanahongwa, wanauza mechi, wanafanya hivi na vile. Liunda atatuambia hapa kweli mambo haya enzi hizo nyuma zaidi, lakini hata sasa yanawezekana vipi? Kwa kuanzia tu tukijua itakuwa vizuri sana. Mwamuzi ni nani, Liunda?
Asante ndugu yangu Baruani. Mwamuzi ni mtu ambaye atakuwa ameteuliwa baada ya kuwa amejifundisha na amefuzu, amesoma, anaelewa kusimamia mchezo wa mpira wakati mpira unachezwa. Kwa ujumla yake, wakati wanacheza mpira kwa mujibu wa taratibu au sheria walizoweka FIFA, hawa watu wanaweza takiwa wawe wanne au mpaka sita. Wanne mpaka sita kwa maana gani? Kwamba anatakiwa awepo yule mwamuzi ambaye anakuwepo katikati, ambaye ndiye anakuwa bwana mkubwa wa mchezo mzima. Pia anapaswa kuwa na wasaidizi wawili ambao mmoja atasimama upande wa kushoto, mwingine upande wa kulia wa kiwanja. Pia anatakiwa awepo mwamuzi mwingine ambaye anaitwa mwamuzi wa akiba. Mwamuzi wa akiba kwa msingi kwamba kama yule mwamuzi wa katikati anayechezesha endapo atapata tatizo lolote, basi huyu naye atakwenda kumsaidia kufanya kazi. Lakini wameongeza vile vile, inawezekana mkahitaji watu wa ziada wa kusaidia huyu refree. Wapo wengine wanaruhusiwa katika michezo mbalimbali inayochezwa. Hata hapa nyumbani tumeshawahi kucheza katika kombe la shirikisho, tukaongeza waamuzi wawili wawili ambao wanasimama kwenye nyuma ya magoli, pembeni ya magoli kule, ambao kazi yao wote ni kumsaidia mwamuzi. Sasa yote kwa yote, hawa wapo kwa mujibu wa sheria, na sheria za mpira wa miguu zinatengenezwa na kusimamiwa na FIFA, na sisi tuliokuwa wanachama wote tunawajibika kufuata endapo tunataka kucheza mpira. Kwa hiyo Haina njia mbadala. Kama unataka kucheza mpira wa kiushindani na kwenye kutambulika mahali kwingine, lazima ufuate hivyo. Kwa hiyo kwenye sheria hizi jinsi zinavyotengenezwa na kufuatwa, ina maana kwamba msimamizi mkuu wa mchezo wa mpira wa miguu ni mwamuzi, ndiye mwenye kutoa maamuzi ya mwisho kabisa, naye ana kazi zake takriban zinafika 20, 25, 30, zote anazotakiwa kufanya, na kila siku zinaongezeka au kufanyiwa marekebisho. Na hawa wasaidizi nao vile vile wana kazi zao, pamoja na wale wanaokaa nyuma ya magoli wana kazi zao. Kwa hiyo kila mmoja ana kazi yake, lakini kikubwa kinachofanyika, wale watu wengine wanaobakia, wale wawili wanaomsaidia na yule anayekaa mezani ambaye ni mwamuzi wa akiba na wale wawili wengine wa pembeni kama watakuwepo, wote kazi zao ni kumsaidia mwamuzi.
Sawa, na nilitaka tu kulipata tu ile la kwamba mwamuzi ni nani hasa, na umeweza kulieleza vizuri majukumu yake kwa ujumla, lakini ni vizuri nikaanza tu na wewe mwenyewe pia kwamba umekuwa mwamuzi, lakini kabla ya hapo ulicheza mpira Liunda?
Yeah. Mpira nimecheza katika hatua ya shule, na wakati ule wa kwetu, unajua ilikuwa na tatizo kidogo kwamba wazee walikuwa wakali kidogo, kwamba
Wakali kuruhusu ukacheze mpira.
ushiriki ule wa mpira wa michezo na shule ilikuwa mbele zaidi. Sasa hiyo ndio maana utaona kwamba wengi wa wachezaji wa umri wangu kule nyuma, wachache sana ambao walikuwa wako katika mashule. Hata yalipokuja haya mambo ya UMISETA na nini na nini, ndio yakaanza kuibua tena wachezaji tukiwa huko mashuleni kwenda, lakini wakati huo na mimi ulikuwa unapotea tena kuendelea kuwa shuleni. Nilipoanza kwenda kwenye vyuo kusoma na nini, ikawa mpira nacheza kama part time, sio mpira kucheza kama ushindano.
Sasa kilikuvutia nini kama mwenyewe hukuwa kucheza mpira? Kilikuvutia nini ukajikuta ghafla tu Liunda?
Nimecheza katika kiwango hicho, sio kucheza kwa kushindana. Maana yangu ni hiyo, sio kucheza kabisa, hapana.
Ni ule wa chuoni, wa shule.
Yes, basi zaidi ya hivyo hamna. Baada ya kumaliza masomo, kumaliza kwenye vyuo, nimeanza kufanya kazi nikiwa nakaa hapo, nilikuwa nakaa hapa Dar es Salaam Magomeni, hapo nilikuwa nakaa.
Kumbe umekuja kitambo mjini.
Hapana, toka zamani sana, sio jana, sio juzi, zamani sana. Sasa wakati huo nilipofika, nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye marehemu sasa hivi anaitwa Rafael Kayoza. Alikuwa ni mweka hazina wa chama cha waamuzi wakati huo. Alikuwa rafiki yangu wa karibu, tunafanya naye kazi pamoja, tunafanya biashara pamoja. Sasa yeye tayari alikuwa ni mweka hazina wa chama cha waamuzi ngazi ya taifa, naye akiwa mwamuzi.
Naye akiwa mwamuzi pia,
Bahati mzuri pale Magomeni wakati nakaa alikuwepo mzee vile vile marehemu, mzee Dastan Dafa, alikuwa mwamuzi wa FIFA wakati huo, alikuwepo mzee Abraman Wengi.
refari mstaafu pia.
Hawa ni watu waliokuwa wanakaa karibu. Sasa ule ukaribu niliokuwa nao mimi na yule rafiki yangu, basi na wao wakapelekea kwamba bwana huyu bwana tunaona shule ipo kidogo, sisi tunahitaji kwenye fani yetu watu waliokwenda shule, kwa nini asianze kujifundisha mambo ya uamuzi? Yule rafiki yangu akanishawishi. Ilikuwa ngumu kidogo kufanya maamuzi kwamba niwakubalie, lakini wale wazee walinipa pressure, wakasema hapana, unajua sisi kuna kitu fulani ambacho tunaona kwako na hivi. Nikasema sawa, ambacho leo nakuja kukijua kile ambacho walikuwa wamekiona, na mimi kuna watu ambao nakutana nao naweza kumshauri kwa sababu na mimi nina macho yale ambayo wale wazee walikuwa nayo. Kweli nikaanza kujifundisha. Nikajifundisha. Wakati ule ilikuwa si kama leo ilivyo. Nikafanya darasa. Kuna mzee alikuwa anaitwa Mzee Mkopi, waanzilishi wa chama cha waamuzi kwenye mkoa wa Dar es Salaam, baadaye kikaenda kwenye nchi mzima. Huyu mzee akaniweka darasani, nikashiriki pamoja na yule Dastan Dafa, wakawa walimu, tukawa watu takriban 30 kwenye darasa tunajifundisha. Lakini kwenye darasa lile watu 30 ni watu watano tu ambao tulifaulu mtihani ule. Na baada ya wale watu watano tuliofaulu ule mtihani, ni watu watatu tu ndio tulioingia kiwanjani. Na kati ya watu watatu wale tulioingia kiwanjani, watu wawili ndio tuliendelea kufika mpaka class 1.
Wewe na nani?
Mimi na rafiki yangu Christopher Mpangala.
Okay, mwamuzi wa siku nyingi sana.
Sasa hivi haipo, naye amewacha sasa hivi kuchezesha mpira. So unaweza kuona jinsi ambavyo ugumu ulivyokuwa, watu 30, watu watano, watu wawili, nikabakia mtu mmoja na kwenda mwenyewe peke yangu.
So refereeing ilikuwa katika milango hiyo, na wakati huo nilipoingia, hata baada ya kufaulu ule mtihani, wale wazee nilikaa muda wa miaka 2 nakaa mezani tu
Refari wa akiba.
wa akiba tu, na kwenda nao kule Msasani, uwanja wa Magunia pale, ulikuwa uwanja wa Magunia, nilianzia pale nakaa, siku nyingine nakwenda Gymkhana pale, saa nyingine nakwenda Karume, lakini unakaa mezani 2 years, miaka 2 nimekaa. Mwisho nikaanza kufikiria, sasa hawa wazee miaka 2 mimi siingii kuchezesha hata siku moja, inakuwa namna gani? Lakini siku moja yule mzee Mkopi akasema, kwa kunistukiza tena, na wale walikuwa ni wazee wangu, wazee kwamba hata kuvaa ilikuwa hatuvai chumba kimoja, yani wakati wanavaa mimi nasubiri nje, wakimaliza kuvaa wananiita, naingia ndani na mimi navaa mbele yao. Sasa siku ile wakasema shika hii bendera. Yule mzee akanipa, akaniambia shika hii bendera. Nikakamata ile bendera. Akasema leo unakwenda kukaa kule kule kwenye nakaa line 2.
Ama tuseme linesman wa pili. Wakati huu wanaitwa linesman
Nikafikiria, anasema linesman, nikafikiria nikasema la, itakuwaje? Nikaenda. Kwa hiyo hali yangu ikaanzia pale. Kwa hiyo nikaenda pale, nimekwenda nikiwa hivyo daraja la 3 P under probation. Baada ya pale wale wazee kucheza mechi 10, 15, 20, 30, wakasema sasa tumfanye kwa daraja la 3
kutoka kule P kwenye probation.
kutoka kule P. Nikakaa tena miaka 2. Wakasema sasa kidogo tunaona naweza kumsogeza mbele. Nikasogeza kwa daraja la pili. Nikiwa daraja la pili nikaanza hata sasa michezo ya ligi ya daraja la pili, kuna kwenye ngazi ya taifa, na kwenda Iringa, nimekwenda wapi kule Kilimanjaro, hivyo unachezesha. Baada ya pale ndio wakasema sasa tunaweza kumpromote kwa daraja la kwanza. Lakini utaratibu wakati huo wa kupanda daraja ilikuwa mwamuzi, kuna vyama kwanza vya waamuzi vilikuwepo katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Mimi wakati huo nilikuwa mwanachama wa chama cha waamuzi mkoa wa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo chama cha mpira wilaya ya Kinondoni, kuna fomu mwaka unapoisha najaza michezo isiyopungua 40 inapita kwenye chama changu. Katibu wa chama changu anasaini kama
Michezo isipungua 40 kwa mwaka mmoja,
kwa mwaka mmoja isiyopungua 40 kwenye chama pale, yule mwenye katibu wa chama cha waamuzi anajaza na kugonga muhuri kama anaidhinisha na kweli anathibitisha yale yaliyoandikwa mle. Mwenyekiti naye ana sehemu yake. Wanachukua na wanapeleka kwa chama cha mpira cha wilaya, kwa sababu wao ndio wasimamizi wa mpira, nao wanafanya vile vile, mwenyekiti pamoja na katibu wake wanachukua ile wanapeleka kwenye ngazi ya taifa,
kutoka wilaya, mkoa, taifa,
frati taifa. Frati taifa nao wanaidhinisha, na wao wanapeleka, wakati ule inaitwa FAT. FAT inapokea mapendekezo haya ya kupanda au kutopanda kutoka nao frati taifa.
viwango vyao.
Wanatangaza sasa kwamba huyu amepanda daraja kutoka daraja la tatu kuwa la pili, au kutoka la pili kwenda la kwanza. Ilikuwa utaratibu huo.
Sawa, na nianzie tu hapo hapo kwa sababu nilikuwa natafuta njia ya kuona madaraja yanapangwa vipi, yanapandaje. Nikisikiliza taarifa yako tangu mapema inaonyesha kwamba hii kazi inataka uvumilivu sana,
Of course sio chini ya miaka 7 takriban nimechukua mpaka kuingia kucheza kwenye Premier League.
na kwa sasa kuna utaratibu upo kwamba unatakiwa ukae sio pungufu ya miaka kadhaa ukiwa madaraja ya chini ili
Hapana, hapa katikati utaratibu huo umepotea.
umebadilishwa ama imetokea watu wamepuuzia utaratibu.
Umepotea kwa misingi kwamba mfumo wenyewe haupo hivyo tena. Mfumo wa sasa hivi tuna kitu kinaitwa Referees Committee. Vyama vya waamuzi vipo huko viliko, lakini havina mamlaka hayo ya kushughulikia au kusimamia hizi promotion za waamuzi na kufanya follow up, haipo hivyo tena. Kwa hiyo kamati za waamuzi ndio zinafanya,
Hizi kamati za waamuzi zinakuwa na madaraja gani?
ziko kwenye mikoa, ziko kwenye wilaya, kwenye mikoa mpaka kwenye taifa. Sasa kibaya kinachotokea ni kwamba ule mfumo hauko hivyo hapa katikati, na bahati mbaya sana unaweza kusema wakati wa uongozi wa tatu kabla ya huu tulionao, utaratibu huo ulikuwa mzuri kidogo. Uongozi mwingine uliofika hapo nyuma
Ukisema uongozi wa tatu kabla ya huu wa TFF unamaanisha wakati wa Tenga.
TFF, ndio hali Ilikuwa haipo hivyo. Hali ilikuwa bado imepokea vizuri yale yaliyotoka kwenye FAT kuja kwenye TFF. Ule mbadiliko bado ulikuwa unajaribu kutazama namna ya kufanya promotion, mtu awe amekaa kwa muda unaotosha kabla ya kuwa promoted kwenye daraja lingine. Uongozi mwingine uliokuja hapo, hata nafikiri database ya waamuzi ikawa haipo, kwa sababu database ya waamuzi tulikuwa tunaipata kutoka kwa chama cha waamuzi. Pamoja na kuwepo kwa referees committee, uongozi ule wa Tenga bado ulikuwa unajaribu kuomba au kutafuta mambo fulani yaliyoko ndani ya FRAT. Kwa hiyo ukitaka database ya waamuzi ulikuwa unaipata, mtiririko wa waamuzi ulikuwa unaupata.
Sasa mimi kuna jambo naliona hapa. Unazungumza kamati ya waamuzi, unazungumza FRAT. FRAT ni chama cha waamuzi cha taifa, na kamati ya waamuzi ni kamati ziko mikoani.
Yeah. FRAT ni chama cha waamuzi ya kitaifa, ni kamati iliyoko ndani ya kamati za TFF ambayo ndio ina mandate sasa hivi ya kusimamia majukumu yote yanayohusiana na mambo ya waamuzi.
Lakini sasa ngoja nikuulize, nani ni kiongozi wa mwenzia? Maana hapa kuna kamati ya waamuzi.
Ni TFF. Ni TFF.
Ngoja. Kuna kamati ya waamuzi ambayo ni miongoni mwa kamati za TFF. Halafu kuna chama cha waamuzi. Nani bosi wa mwenzie? Nani ni mkuu kwa mwenzie?
Bosi ni kamati ya kwenye mambo ya waamuzi kwa sasa hivi, kwa mfumo uliopo ni kamati ya waamuzi ya TFF.
Ni Nyundo ya baruaN Muhuza nikiwa na Leslie Liunda. Huyu ni mkufunzi wa waamuzi wa kabumbu hapa barani Afrika, kwa maana ni mkufunzi wa waamuzi wa CAF. Tarejea baada ya muda mfupi. Naam, nimerejea tena na Nyundo ya baruaN Muhuza nikiwa na Leslie Liunda, mkufunzi wa waamuzi wa kabumbu hapa barani Afrika, yeye akiwa ni Tanzania na amefanya kazi yake vizuri sana, mojawapo kati ya waamuzi wazuri hapa Tanzania waliopita. Liunda, hebu tuangalie jinsi ambavyo waamuzi wanapatikana kwa mfumo wa hapa nchini, kwa sababu nilisema mwanzoni kwenye utangulizi hapa kwamba waamuzi wengine wanaifanya kazi hii, mtu unaona kumbe hata mtu yeyote anaweza kuwa mwamuzi wa mchezo wa soka kwa sababu vile anavyoivuruga vuruga ile kazi yenyewe. Mwamuzi mnawapatapataje ninyi mpaka wanafika level, na hasa kuwa mwamuzi anachezesha mechi ya Premier League?
Ukizungumzia wanavyopatikana waamuzi, wanapatikana katika namna nyingi, wanapatikana katika vyuo, wanapatikana kwenye mashule, wanapatikana wengine mitaani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yanaandaliwa madarasa ya waamuzi ambao waamuzi wale, wanafunzi wale wanatoka katika sehemu mbalimbali, vyama vya mikoa.
Samahani kidogo, siko kwenye maana ya kutoka from the scratch, namaanisha mwamuzi ukanichezesha ligi kuu. Mimi naangalia hiyo ligi kuu zaidi ambayo ina waamuzi wake tayari, ndio nauliza hawa mnawapatapata wapi? Yaani wanapatikanaje kuwafanya hawa wachezeshe ligi kuu? Leo huyu atachezesha mechi ya Simba na Tanzania Prisons, huyu atachezesha mechi ya Yanga na Simba, huyu atachezesha mechi ya African Lyon na Azam na nini, mechi kubwa zile, kwa maana ya ligi kuu. Ligi kuu haina mechi ndogo, ligi kuu nzima nzima. Mnawapata wapi hawa? Yaani mnawapataje kwa maana ya kuwapandisha madaraja mpaka kufika hapo walipo?
Waamuzi, okay. Waamuzi waliokuwepo wanaotumika kwanza, tulikuwa tunazungumzia ile kupatikana kwa waamuzi na matatizo yaliyotokezea hapa, labda ningekuja pale ili tuende vizuri watu waweze kuelewa kidogo kwamba hapa uongozi mwingine uliofika baada ya uongozi wa pili uliokuja kabla ya huu, haya mambo yalipotea.
Okay, sawa sawa.
Na sisi tulipokuja kwenye uongozi huu wa tatu ambao Bwana Karia yupo, hakuna database ya waamuzi, there is no record ya waamuzi. So kilichofanyika ni kwamba baada ya uongozi wa Karia kuliona hilo, kutengeneza utaratibu wa kupata database ya waamuzi mahali pa kuanzia. Tumeifanya kazi hiyo mwaka huu, waamuzi wote waliokuwepo wanajulikana. Ndani yake mule yapo mambo mawili matatu ambayo tumeona huyu mwaka aliyojiunga na daraja analojaribu kulisema, unaona uhalisia wake haukai sawasawa. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo ambao mfumo huu utarudi tena kwa taarifa kwa waamuzi baada ya kumaliza mchakato wa kamati ya waamuzi kumalizika, kwamba sasa database hii iliyotengenezwa Rekodi ni hii. Huo mchakato bado unaendelea kufanyika na RDO ambayo Referees Desk Officer atakapokuwa ameumaliza, tutakuja kuweka wazi kwa waamuzi wenyewe wajue magrupu yao, kwa sababu ina maana baada ya kupata hii database ya waamuzi lazima kuwe na category za waamuzi ambazo zilikuwa zinakosa huko nyuma. Ilikuwepo, ulikuwa uwezi kutoka from nowhere ukaenda kuchezesha kwenye Premier League. So tulichokikuta tunakwenda nacho, ina maana na kwa msimu mzima uliopita mwaka jana wapo vijana ambao wameonekana upcoming referees, na wenyewe wameingizwa wajaribu kuchezesha, si wengi, watano, sita, saba, ili na wenyewe tukienda taratibu katika kutengeneza huu mfumo tuone tunakwendaje ili kuweka hali shwari. Tunaelewa kwamba kuna matatizo, wapo wale wa zamani ambao wanaendelea wanachezesha, matatizo yanayotokezea yapo yanayotokezea, mengine unasema ni ya kibinadamu, makusudi siwezi kusema kwa sababu mtu anatokaje na makusudi kutoka nyumbani kufika, lakini kwangu mimi au kwa kamati ni changamoto kwetu ambayo tunatakiwa kuifanyia kazi, na mimi sioni kama ni tatizo kuifanyia kazi.
Sawa. Kabla sijaleta swali jingine, kuna neno umelisema hapo na limekuwa likisemwa sana na watu mitaani kwamba mwamuzi anavurunda ama tuseme amekosea. Kuvurunda sio kali kidogo, eh?
Ni vile vile tu, ni vile vile tu.
Mwamuzi anakuwa kakosea au kuna kosa limefanyika, mwamuzi hakuchukua hatua, hakutoa adhabu au vinginevyo. Pande mbili zitavutana, wale ambao wangenufaika na adhabu ingechukuliwa na ambao wamenufaika na ambao wameumia na kutokuchukuliwa adhabu. Ama okay, wale ambao labda tuseme refa kakataa goli, kuna wale ambao kukataa kwao wanafurahia na wale kukataa kwake refari kuna waumiza. Hawa watavutana. Kuna watakaosema refari ni binadamu tu.
Of course.
Wengine wanasema haiwezekani, huo binadamu wake haupaswi kuwa. Nataka uniambie by experience ya kwako uliyoitumia miaka 20, huu binadamu tunaozungumza una nafasi yoyote ya kusema ni kibinadamu tu imetokea pale na imetokea hivyo, au kuna kukosea kwa maana kwamba ulikosea hukuchukua hatua haraka, pengine akili ilishindwa kutafsiri kwa kasi sheria na mambo mengine,
Unajua, jambo moja zuri sana ambalo Watanzania hatutaki kulielewa na wapenda mpira wengine hatutaki kulielewa. This is football first of all. Yani ndio mpira wenyewe. Mpira si tu kucheza, mpira ni pamoja na watu kubishana, kushindana. Ndio maana hata watu wengine wanafika haya mambo ya VAR wanasema kwamba inaondoa test ya mpira, kwa sababu at the end of the day tunashindwa sisi kubishana, kufanyaje kufanyaje.
controversies.
Ili upande mmoja wa shilingi.
Hiyo tutakuja na swali langu liko hapa la hiyo,
Lakini kwa upande mwingine hakuna ambaye anaridhika au anafurahia kuona kwamba kuna kosa au goli limefungwa ambalo si ni la kuotea na assistant referee amelikubali. Mimi sipendi, rais wa chama cha mpira hapendi, na watu wengine wote tunaozunguka hapendi, wa kamati haipendi, lakini ni kitu kimetokezea na nobody amemtuma yule mtu kwenda kufanya. Na wakati tunakaa tunapanga, hukuwa unafikiria kwamba huyu mtu anaweza kwenda kufanya kitu kama kile. Unatazama amefanya, kuna nini ndani yake, makusudi, kutokufahamu. Lakini tunakuja kuligundua sasa hivi, tunaliona matatizo, unaona yanaweza kuwa mengi. Kuna wengine kama wali haraka haraka kidogo, ule mchakato ambao sisi tulipita hawakupita.
ule mchakato mrefu wa uzoefu.
Siwezi kwa sababu nilikasirika sana. Nasema nilipokaa miaka miwili mezani nilitamani kuacha, lakini niliyokuwa nimefundishwa darasani hawakumaliza. Miaka miwili niliyokaa mezani, ipo darasa fulani nilipata, na darasa nililolipata nikiwa nje na nililofundishwa darasani, nilipokuja mwenyewe kuingia kiwanjani, kuna jambo lilitokezea ambalo sikuliona kabla, sikufundishwa, lakini lilinitokezea, nikabidi kufikiri kitu cha kufanya. Sasa kwa muda mfupi namna hivi, mwingine kukariri hajamaliza, mwingine experience ya kuona wengine wanavyochezesha hajamaliza, kwa sababu being kuwa referee mzuri lazima uone wenzako akichezesha na wewe lazima uchezeshe, sio tu wewe kuchezesha bila kuona wengine. Kwa hiyo muda unavyokuwa mfupi, yani experience kupata inakuwa shida.
Na kadri unavyopungukiwa experience, kuingia pale kiwanjani si tumba mbaya, ni hatari. Hatari kwa msingi, fikiria tunamchukua mtu ambaye hana uzoefu akaingia pale katikati, kuna watu 60,000, alafu wale watu 60,000 wamekasirika. Nini kinaweza kutokea? Kwa hiyo hakuna anayependa kitu cha namna hiyo. Ndio maana nikasema kwamba kwa utaratibu huu ambao federation wamekuja nao na tunakwenda nao, tunaomba watu ya sasa watuvumilie.
Federation ya sasa
Ni wakati wa mpito.
tuwavumilie huu mvurugano mnaofanya.
Mpito, mpira hatuwezi kuacha kucheza mpira. Mpira lazima uendelee kuchezwa. Haya yanayotokezea, anayestahili adhabu atapata adhabu, anayestahili kuchukuliwa hatua atachukuliwa, mwenye kustahili kuonywa ataonywa. Yaani kila mmoja atabeba msalaba wake kadri hali inavyojitokeza. Watuvumilie. By mwakani tukifika hali itakuwa imepungua. Tunahitaji miaka miwili mitatu ya kurudi mahali ambapo tulipokuwa. Hakuna jambo la mficho juu ya hilo,
Liunda, unataka kuniambia malalamiko ya mashabiki, wa viongozi, wacheza mpira na watu wengine, wadau kwa ujumla, ni kitu ambacho kinaonekana cha kawaida tu hivi na wala sio tabu?
sio kitu cha kawaida. Ndio maana nimesema kwamba pamoja nimetumia maneno pale kwamba ni sehemu ya mpira, lakini sio hivyo. Mpira nao is business, watu wanaingiza hela, kuna heshima ndani yake inapatikana nini. Zamani ilikuwa inachukulika mchezo wa kiuni, lakini sio vile. Leo imebadilika, yani situation ya mpira wa leo sio hivyo. Mchezaji pale tunaona Kagere au sijui Yondani akikosa goli, there is no problem. Amekosa penalty, there is no problem. Lakini look, wakati referee ameshindwa kutoa penalty ambayo watu wengine wamefikiria penalty, unaona mzani wake ni vitu tofauti. So sisi tunaelewa na referees wanaelewa hiyo, lakini unasolve vipi hiyo problem kwa wakati mmoja? Ndio maana nasema kwamba tunapigana hiyo hali tunaiona. Mimi hainifurahishi, president haimfurahishi, katibu wangu haimfurahishi, mwenyekiti wa kamati haimfurahishi, lakini unaifanyaje kuiondoa kwa mara moja? Tuwezi kusimama ili tutengeneze turudi kucheza mpira?
Kwa ni mchakato.
Hapana, haiwezekani.
Unawaambia Watanzania kwamba mnapambania kuwaweka vizuri waamuzi.
Kwamba tunapambana kuweka hali sawa, tuvumiliane, itakaa sawa.
Okay.
Mimi I'm sure itakaa sawa.
Kuna jambo jingine dogo tu la fiziki ya mwamuzi. Ukimtazama mikimbio yake uwanjani, anaachwa mbali na mpira, anachelewa kupuliza filimbi. Haya nayo tuendelee kuvumilia, ni hivyo.
Ndio maana nimesema kwamba yule kazi yule RDO anayotufanyia pale inatupeleka sisi mahali pazuri sana, na nimekupa mimi mfano wa jinsi nilivyoingia refereeing na jinsi ilivyokuwa, na wale waliofanya refereeing vizuri watakueleza the same kitu ninachokueleza. Leo tukizungumza idadi ya waamuzi tuliopata kuona pale wanafika 1000 na si uongo, hakuna watu 1000 referees. Kama katika 30 umeweza kutoa mmoja wawili, sawa sawa. So ina maana kwamba kuna kitu wanasema talent identification. Ina maana kwamba wale wazee nimesema kule waliniambia sisi tunaona kama unafaa hivi, naona kwa sababu walikuwa wakienda kukimbia, tunakimbia nao, tunafanya nini, kuna kitu walikuwa wanaona.
Una uelekeo hivi.
So na mimi ninavyotazama leo hii, au mwenzangu pale physical instructor Mr. Mkongo yuko pale Karume anafanyisha mazoezi, kukimbia tu anavyokimbia mtu, mimi nasema anavyokimbia, nasema huyu is not a referee.
Unasema pale hakuna referee pale.
Vile anavyokimbia, anavyotrain huyu assistant referee is not a referee. Vitu vya namna hiyo vinaonekana na unajua. Sasa kupitia huu mchakato tunaokwenda kuenda nao, ifike mahali hata mimi kama nakufa leo, wako watu wengine wanaweza kufanya, waje watu wafanye hiyo kitu ili tuchuje waamuzi. Sio, haiwezekani watu 1000, haiwezekani. Leo unaona tunaumia sana. Tuna kwenye Champions League, tuna Confederation Cup inachezwa nao, tuna AFCON, tuna CHAN. There is no Tanzania referee, eh?
Tuna FIFA, tuna michezo ya FIFA na nini mingine yote.
Sasa ni kitu ambacho ukisema unaweza kuwa unaudhi au unakasirisha wale walioko, lakini je, lakini mtu anaipokeaje?
Si ndio kweli? Lakini
Leo I'm very happy kwamba Jonesia ni miongoni mwa waamuzi walioteuliwa kuwa waamuzi wanao shortlist ya kufanya preparation ya 20 hiyo 22 World Cup Qatar. Mwanamama anatubeba.
na kutoka Tanzania ni mwanamke huyo pekee, sio mwanamke, referee pekee.
Isi peke yake. Under 17 pekee. Under 17 amefanya. AFCON ya wanawake amefanya. Kwa wengine toka tulifanya huko nyuma, hapa katikati Nani mwingine anafanya?
Kwa hivyo unawatathmini vipi?
Tunazungumza,
Ndio hapo unawatathmini vipi waamuzi wa sasa wa Kitanzania? Na tunao wa FIFA wengine humo, wamo humo waamuzi wa FIFA.
ndio tunachosema toka mwanzo. Tumeanza huu mwaka, tumekutana kwenye masemina, tunaelezana ukweli, na bahati mzuri na president ameaddress au waamuzi kueleza.
Unaiona?
Huyu mwenyekiti wa kamati wa board akifunga semina pale naye alizungumza seriousness ambayo watu wanataka, changes tunazohitaji kwa waamuzi wetu, lakini kumwambia mtu ni kitu kimoja na mapokeo ni kitu kingine.
Hebu niambie Leslie, wakati mmepangwa kwenda kuchezesha mechi, unakuwa wewe ndio referee, kuna wale assistant wako wawili na yule mmoja wa mezani, tuseme ni hao tu kwanza, na pengine na match commissioner ambaye kama ndio kiongozi wenu hivi, pengine mechi ya sesa na vitu kama hivi.
Na assessor, Yeah.
Mnakuwa na kikao chochote cha awali kabla ya kuingia kwenye mchezo, au mnaingia tu mbona kuna mambo huwa kama hayaelekei hivi, unaonekana kila mtu ana la kwake na
I say lazima. Lazima. Kuna neno wenzetu wanapenda kutumia, business as usual, yani mambo kama kawaida, wanasema kwa lugha ya mtaani, wanasema mambo poa tu. Kuchezesha mpira is not mambo poa, na tunawaambia hawa referees, if mnapokwenda kuchezesha mpira, Baruan nilichezesha naye mechi 7 na mwingine Kazi nilichezesha naye mechi 4. Kwa hiyo tunakwenda kuchezesha mechi hii inafanana tu na ile. Mpira hauko hivyo. Mpira leo tukichezesha Simba na Yanga ni tunaongea maongezi tofauti. Kesho the same group tuko tunachezesha mechi ya Simba Mtibwa, tunatakiwa tufanye mazungumzo mengine kwa hizo timu zishi zilivyo, nature yake, aina ya uchezaji, tabia za wachezaji. Kesho kutwa tunachezesha Yanga Azam, tunatakiwa tukae, lazima tuzungumze, lazima, there is no way, lazima.
kwa hiyo kikao kinakuwepo. Mnakihitaji hicho kikao
Unasema pep talk kwa lugha ya kigeni, kikao cha maandalizi ya mchezo
ambao jambo la msingi mnakifanya pale uwanjani au mnakifanya huko hotelini ama popote mlipo?
mnakifanya mahali huko hoteli au whatever. CAF wamekwenda mbele zaidi nao kinachofanyika kwa CAF, mechi ya Confederation Cup inayochezwa leo jioni, kwa mfano mechi inayochezwa kesho tarehe 1, asesa aliyechaguliwa tarehe 31, kwa tarehe 31 au tarehe 1 asubuhi kutafanyika na hiyo pep talk ambayo sisi wote instructors au assessors wa CAF, nikiwa mahali nitakapokuwa naona kinachofanyika na tuna share kwa pamoja kwa misingi ya kushare mchezo.
Kesho 31.
Ina maana kwamba mimi nimeona labda referees wanaochezesha Petro Atletico na Mamelodi Sundowns. Nimeona mechi ya Mamelodi Sundowns wakicheza na huyu ameona mechi ya Petro Atletico wakicheza. Una mchango gani wa kuona tactics zao, wachezaji sumbufu, technique zao, wakiwa wameshinda wanachezaji, wakiwa away wanachezaji, wakiwa home wanachezaji, muda kupotea.
Yale mambo ya kupoteza muda, kujidondosha dondosha na vitu kama hivi,
Yes, vitu vyote hivi tuwashibishe marefari, ndio mazungumzo tunazungumza. Dressing zao sasa hivi kuna dressing wameleta wa players hapa nyuma ya hiki mguu hapa juu wanakata hapa stockings, yani mguu unakuwa nje. Hivi ni vitu vya kuchunga equipment za referee, kuangalia nini hivyo, water break kama itakuwepo tuna discuss itakuwa namna gani, doctor kama kuna time wasting, tekniki gani afanye, timu hii ikishinda huwa na waste time, tekniki gani referee atumie kwamba asiite kwenye minor injury, akiona mchezaji ameumia asiite daktari wa timu, aite tu stretcher moja kwa moja, abebe apeleke kule kwa ajili ya kupunguza wastage. Hivi ni vitu, yes, hivi ni vitu ambavyo tuna discuss pamoja, ambavyo nao wanataka even hapa hata nyumbani tushiriki kwa pamoja kufanya wote.
sababu ulishawasoma ile timu na wafahamu. Sasa Liunda, haya kama nyinyi ndio instructors ama tuseme wakufunzi, mnayajua vizuri na mnayafanya kwenye mechi mkisimamia michezo ya CAF na mingine, hapa mbona hayaonekani hivyo? Ama mnawaambia na bado hawa?
Introduction hii hapana, introduction hii ya kufanya hivi tunachokizungumza imeanza kwa hii Confederation Cup na Champions League hii inayofanyika kwa mazoezi, na imeonekana inafaa na tunakwenda nayo. Hapa nyumbani kwenye michezo ya ligi hakuchezi huko wanakokuwa. Kunapokuwa na kamisa ambaye ni referee anashiriki nao, hakuna, kuna asesa anakaa nao, kamishna sio referee, wale waamuzi wenyewe wanne wanakaa lazima na wanajua na wanakaa wanazungumza kwa hicho wanakifanya, lakini uzungumza nini? This is a problem. Kwa nini CAF wanataka hii monitoring? Kwa sababu ya kuona, je, wamezungumza vitu vya msingi?
Nimezungumza pale business as usual. Inawezekana tunapowaachia wenyewe wanakaa hawazungumzi kwa uzito ule na undani ule, lakini wakati wanazungumza, kama na mimi nitapata nafasi ya kuwasikiliza wanachozungumza, si nitawauliza.
Asante. Tarejea baada ya muda mfupi, maana yake maelezo yanazidi kuwa mazuri na maswali mengi sana hapa. Tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kuwachangamsha waamuzi wa Tanzania na kuleta ufanisi mzuri kwenye mashindano mbalimbali yanayoongozwa na waamuzi wa Kitanzania, iwe ndani ama nje ya nchi. Mimi ni Baruan Muhuza. Naam, tumerejea na tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza, nikiwa hapa na Leslie Liunda, mwamuzi wa zamani, mwamuzi mstaafu wa Tanzania, mwamuzi mstaafu wa FIFA, lakini kwa sasa yeye ni mkufunzi wa waamuzi wa kimataifa wa CAF, kwa maana ya shirikisho la soka barani Afrika. Liunda, tumeangalia jinsi ambavyo mnapaswa kuwasaidia na waamuzi wanapaswa kufanya kwenye vikao vyao vya mwanzo na mambo kama haya. Mwongozo wa CAF kuwasaidia waamuzi hapa barani Afrika kwa ujumla wake uko vipi? Tuende kuangalia kwetu hapa Tanzania.
Mwongozo ni wa hao waamuzi kusimamiwa, kufundishwa. Wanatakiwa wasimamiwe, kufundishwa, na wanaposimamiwa wao wenyewe wajitambue kwamba natakiwa kusimamiwa na ninachoelezwa sielezwi kwa nia mbaya au kwa chuki au kwa namna gani, kwa sababu aliyekuwa nje anaona zaidi. Na mimi kwa mfano yuko Sudi, yuko Mjuni, yani tuna kitu ambacho unatakiwa umweleze mtu afanye. Sasa unapotakiwa kumweleza mtu kitu afanye, kufanya ni kitu kingine na kutokufanya ni kitu kingine. Na bahati mbaya sana kupokea, mtu anapopokea si uko leo, uko nyuma tulikotoka sisi ilikuwa hakuna, yani hakuna mtu wa kushika fimbo. Fimbo najishikia mimi mwenyewe kwa benefit ambazo mimi napata, yani ile faida ninayopata huko mbele mimi najishikia fimbo mimi mwenyewe. Wakati wetu ilikuwa hakuna mtu wa physical fitness ambaye anani, yani wa kuelekeza namna ya kukimbia, kufanyaje, hamna. Mimi mwenyewe naamka asubuhi nafanya.
Sawa
Leo hivi vitu vyote vipo, wanafanyiwa, wapo wanaokubali kufanyiwa, wapo wengine vichwa ni vizito hawataki kufanyiwa hivyo.
sawa. Liunda, waamuzi wanapaswa kuwa na sifa ipi awe mwamuzi wa FIFA, achezeshe, apate badge ya FIFA hapa kama wewe ulivyopata? Kwa sasa ni vipi anapaswa kupata ile
Kwanza anatakiwa mwamuzi au amechezesha kwenye ligi ya juu. Ligi ya juu ya kwetu ni Premier League, na kamati yenyewe kwa chini ya shirikisho ijiridhishe kwamba huyu mtu nao amepata experience, enough experience, miaka miwili, miaka mitatu, ya kwamba nao tunaweza kumexpose, kumpeleka kwa watu. Yani ni kama mtoto unayemlea ndani, sasa unakaa naye unasema, sasa mwanangu, beba hii mizigo, mimi nafikiri huko nakokwenda utafika salama. Wewe mwenyewe ujihakikishie hilo.
point inayotaka iwe wazi hapa, ambayo mtazamaji anaangalia anataka pengine afahamu. Mwamuzi wa FIFA ni FIFA wao wanamteua ama nyinyi, yani inatoka toka wapi?
Hapana, wewe unapeleka mapendekezo. Katika yale mapendekezo wao wanateua watu watatu au watu wanne watakavyoona na rekodi yenu jinsi ilivyo.
Nyinyi mnapeleka mapendekezo ya watu wangapi?
Namba tuliyokuwa nayo sasa hivi kwa mfano Tanzania ni wanne wa FIFA wa katikati na maassistant wanne nafikiri sita, maassistant sita.
Au ndio waamuzi wa FIFA sasa hivi?
Sasa basi kwa mwaka uliopita kwa mfano, sasa mwaka huu unataka kuomba tena kwa performance ulionayo, unaomba wanane, unakuwa akili yako sio sawa sawa. Kwa maana gani? Performance yetu hairidhishi.
Performance ya waamuzi.
Ndio maana yake kama tunakosa Afrika mzima, tunakosa leo kuwa kwenye Champions League na kwenye CAF, maana yake tuna tatizo. Lazima tukubali, na ili tukilikubali hili Tuweke miguu sawa, tuone usahihi uko wapi ili tuende nao.
Kwa hiyo Kwa hivyo ikiwa namna hiyo, mkianza kupeleka orodha ya watu 8 ama 10 unapeleka FIFA, tunaomba badge za FIFA tuwapandishe daraja wa waamuzi wetu, na wenyewe wanaona mbona nyinyi hamchezeshi hata mechi za club championship huko kwenu na nini?
Yaani mnajitoa maana, maana yangu ni mnajitoa maana, unajidharaulisha.
Okay.
Kwa sababu utaambiwa kule pale ya majina unapopeleka unaweka kwa ranking ya hao referees. Sasa ranki wa kwanza unamweka nani? FIFA referee, wa pili FIFA referee, wa tatu FIFA referee, wa nne FIFA referee, wa tano na yule yule. Sasa kama huyu wa kwanza hana consideration yoyote kwa outside world na FIFA ndiye ni FIFA.
Na ni FIFA referee.
Sasa unatakaje huyu wa tano na wa sita awe considered?
Kwa hiyo okay. Samahani, hapa sasa naanza kupata picha. Unamaanisha kwamba kila mkiomba lazima mpeleke na orodha ya wale mlionao.
Na sio lazima. Sio lazima.
Kwa unapeleka majina fresh.
Unapeleka referees kwa ranking yako kwa this particular year, yani kwa mwaka huo unaokwenda nao. Wewe namba moja wako ni nane? Baruani Muhuza. Namba mbili wako ni nane? Leslie Liunda, despite kwamba yeye ni FIFA referee or he's not a FIFA referee.
Okay, sawa. Na kuna kigezo kwamba mwamuzi wa FIFA lazima achezeshe angalau michezo minimum michezo 40. Na waamuzi
Nimesema kule nyuma ilikuwa ni hivyo, utaratibu wa kufanya promotion kutoka daraja moja kwenda daraja lingine.
ngoja kidogo, twende taratibu kidogo. Sasa hivi ninavyofahamu, ndio maana huko hapo tunyoshie maelezo. Mwamuzi wa FIFA anapaswa kuchezesha michezo angalau isipungue 40 kwa msimu mzima au kwa mwaka.
Sasa hivi 40 anaipata wapi? Haipati.
Ndio mimi nasema, inasema achezeshe. Lakini hapa kwetu Tanzania waamuzi hata mechi 20 wakati mwingine kufikisha ni kazi ngumu sana.
Ndio.
Sasa inakuwaje huyu mwamuzi anapata uwezo? Maanake FIFA sio tu ili upewe badge, lakini pia ili uwe bora, mwamuzi mzuri, kwa maana kwamba umebobea vizuri kwenye kazi yako. Hapa Tanzania wachezeshi michezo hata 20
Yaani kilichopo ni kwamba tunapopanga uamuzi, hiyo consideration ya FIFA referee tunaiweka. So ukitazama kwenye ratiba ya Premier League kwa mfano, mule ndani kama wale FIFA referee kama wengine ana michezo minane minane, basi unaweza kukuta yeye ana michezo 10 au 11, kitu ya namna hiyo. Sababu tunajaribu kutafuta hiyo. Ya pili, mashindano haya ya FA na wenyewe wanacheza, lakini mingapi hiyo michezo ya FA? So ilitakiwa yeye mwenyewe mwamuzi, je, maisha yake kule kwenye mkoa anatoka, anajishusha? Sisi tulikuwa tunachezesha, niko FIFA referee, mashindano ya kwenye wilaya yangu nilikuwa nachezesha, kwenye mkoa nilikuwa nachezesha. Lakini nao kuna waamuzi, ukimwambia kuchezesha kwenye mkoa anaotoka kule hawezi kuchezesha kwa sababu mkubwa, not kuongeza michezo, experience hainunuliwi dukani, na mimi siwezi kumpa
ili kuongeza idadi ya mechi. Lakini pia inafaa hiyo. Maana ingekuwa ni kwenye tuko madrasa tungeulizana inaswihi kwamba wewe refari wa FIFA unachezesha mpira wilayani,
ya kufanya nini, ya kuchezesha kwa mkoani. Of course, ya sana sana sana. He wants to yani kitu ambayo inafanyika kwenye ligi ya mkoa kule Sumbawanga haitokei kwenye Premier League. Kwake ni shule. Ikitokezea hiyo kitu anajua namna ya kuitako, kwa sababu huku haitokezei na mwalimu wake hakuwahi kumwambia darasani.
kwa anapambana na zile shida za huko chini.
Yes. Mechi 5, 6, 7, 8, pana fainali kule nyumbani kwao inachezwa ya benki zinacheza, timu ambazo unajua hazina problem, benki na benki fulani na benki fulani kule Arusha wanacheza kwenye, mimi kuna kuchezesha, there is no problem.
Watu wa manispaa wanacheza na watu gani?
Nataka experience na playing time niipate ya kutosha ili iweze kunisaidia, eh?
Walikuwa wanajua hili wanalijua au ndio unalisema hapa?
Wao wanajua, lakini sasa mtu anakubali, wako wanaokubali, wako wengine hakubali, unamfanyaje? Yeah?
Okay, Liunda, kuna katika football sheria zile 17 zinakuwa amended sana miaka ya sasa.
Yeah.
Tangu Blatter alivyoingia 98, sheria nyingi kunakuwa na hiki kifungu kinaongezwa, kinapunguzwa, kuna hivi mambo yana nini sana. Nikisoma zile sheria zote 17, sheria ya offside ya kuotea, maelezo yake mafupi sana, mafupi mno mno, lakini ndio sheria yenye mgogoro na vurugu nyingi.
Yeah. Lakini ndio the most controversial law.
Mimi nakumbuka vizuri wakati wanachezesha mpira, mimi na akili timamu na kwenda viwanjani kuona, Wewe na hata utafiti wangu unasema wewe ulikuwa bingwa wa sheria hii, ukiitawala vizuri kwenye mambo ya offside. Wewe ni miongoni mwa wale watu wa mfano katika nchi hii, marefarii wazuri kwenye kuhandle situations za mambo ya kuotea ya offside. Ni nini kinawashinda waamuzi wengi? Maana yake hili limekuwa balaa kubwa.
Unajua, unapokwenda kama assistant kuchezesha mpira, pamoja na kuelewa sheria zile, yani yale majukumu, ana majukumu yake kama 7 anatakiwa kuyafanya. Kitu kimoja kibaya kuliko vyote ni kukosa umakini, concentration. Umakini unapopungua, concentration inapotoka kwa assistant referee, anakuwa mtazamaji.
Anakuwa kama mimi tu nilikaa jukwani.
Yeah. So mpira utakapofika kwake, yeye anatakiwa awe na mlinzi wa pili wa mwisho wakati wote wa maisha yake ya kucheza mpira mpaka mpira utakapoishia. Sasa kosa dogo atakalolifanya la kushindwa kuwa na huyo mtu kwenye sehemu ambayo alipasha kuwepo, na sometimes tafsiri ni shida. Kwa mfano, leo nimeona kuna mfano nimejifunza hapo, itabidi nimefanya follow up na kuna kitu cha kufanya. Ni mtu mmoja, mpira unapigwa mrefu ambao ulikuwa unachezwa, amedaka goalkeeper, amekimbia nao, anapiga kupeleka ndani, lakini kuna mtu kule yuko kwenye nafasi ya kuotea. Assistant ananyosha flag kwamba ameotea. Mtu yuko kweli nafasi ya kuotea, sawa sawa. Lakini je, sheria inasemaje? Mpira ukiwa mchezoni, aliyekuwa katika nafasi ya kuotea kumchaji kwamba ameotea ni sahihi, lakini ikiwa ni goal kick imewekwa, si offside.
Offside.
Sasa huyu assistant huyu nimemkamata mara mbili anafanya, mpira unapigwa kutoka mkononi, anawacha huyu mtu anakwenda. Bahati mbaya mzuri magoli wamekosa, huyu mtu aliyepokea mpira amekosa. Mechi nyingine tena huyu mtu amekosa. So maana yake huyu tafsiri kwake inamsumbua, si tatizo la kwamba makusudi, kwa sababu mechi mbili nimeona timu tofauti.
Hajui. Na mnamwacha anaendelea tu kuwa mwamuzi.
Kutengeneza jinsi ilivyokuwa kazi, huyu ya jana nimeongea naye, nimempigia simu nikamweleza, unajua kuna kitu nimeobserve, unapata matatizo, unatuletea shida, kazi nyingine yote unafanya, lakini hii inakushinda, na inakushinda kwa sababu ya tafsiri.
Okay, sawa. Sawa sawa. Kuna jambo moja uliweke vizuri bayana hapa. Linasemwa sana hata kwenye kipenga cha mwisho kwa Osman Kazi, Azam Sports inafanyika sana tu. Anafanya mambo yake sana, mambo mengi yanayofafanuliwa. Lakini hili bado waamuzi wetu sioni wakilifanya, linawashinda. Pengine ndio tafsiri au ni kitu gani? Ninavyofahamu, na mimi nimecheza mpira. Mpira ili uwe kwenye touchline, nikisema touchline mtazamaji, ni ule mstari wa pembeni ule unaoingia kwenda kuingia uwanjani, anasimama linesman ama mshika kibendera ama assistant 1 ama 2, wanakukaa makocha maeneo yale, ule mstari kutoka mwanzo mpaka mwisho unaitwa touchline.
Mstari wa pembeni ambako mshika kibendera anakaa upande huo.
Mpira ukitoka, ninavyofahamu mimi, ili uwe umetoka na huyu mshika bendera ama assistant referee anyooshe bendera, ni mpaka utoke wote.
Ndio.
Utoke wote.
Sawa sawa kabisa.
Nimekosea?
Sahihi kabisa.
Lakini kuna watu huu mpira huu ukigusa tu ule mstari hivi, bendera imenyoka juu. Na watu wanamtukana, wanasema ovyo na vitu kama hivi. Yeye wala anaona hawajui sheria hawa. Yeye amejiona ndio mwamba pale. Hilo moja. Na sheria inasema hivyo. Na hata wa kuingia golini lazima uingie wote.
Ndio.
Sio umegusa tu mstari hivi mpira wote asilimia kama 80, mwingine umebaki kanachungulia wanasema ni goli.
Hapana. Hata ukigusa moja ya 16 bado unaona kwao.
Lazima uingie wote kabisa. Sasa hebu lifafanue vizuri hili. Kwa nini linawashinda waamuzi wengi tu wanafanya? Na kwanza mwenyewe unaliona hilo?
Naliona. Na naliona ni kwa sababu ya, mimi nasema ni uharaka, saa ingine ni woga. Uharaka kwa sababu katika kuangalia hii mipaka ya kiwanja, Nje ya uwanja, mpira kutoka nje ya kiwanja, mwenye majukumu yake ni assistant referee. Ndiye atuambie mpira umetoka au hajatoka, hasa kwa situation ambazo unazungumzia kwamba sio umetoka uko wazi kabisa, kila mtu ameona umetoka. Ule kama upo haupo, upo haupo, assistant ndiye atuambia. Kwa hiyo nafasi aliyosimama ndiyo itatusaidia. Kama yeye mwenyewe nafasi aliyosimama hayuko katika nafasi ya kusema ni tatizo, na kama anaona alafu anashindwa kutoa maamuzi, basi atupishe, hawezi, kwa sababu anatuletea shida. Ni kitu ambacho kiko wazi na sheria ziko wazi, na sheria hizi zinawekwa wazi, tunazizungumza kama hivi, si tu kwao, hata kwa wadau wengine nao wapate kuelewa, ili anapofika pale watupunguzie matatizo, ili watu wasinipige kwa sababu tu ya kutokuelewa, wanipige wakiwa wanaelewa kwamba kwa nini wananipiga.
Liunda, umewahi kupigwa uwanjani ukichezesha mpira?
Hapana, haijawahi kutokea. Namshukuru Mungu.
Kuzongwazongwa hivi na nini?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana.
Hujazongwa hata kuzongwa?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Wala hujawahi kutolewa na farasi pale uwanjani na mbwa na askari wamekuzunguka?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Yaani nashikilia rekodi ya kuchezesha Simba na Yanga mara 11. Hakuna mtu mwingine aliyefanya hivyo kwenye kushiriki kwenye Simba na Yanga kuchezesha.
Wewe ndio refa uliyechezesha mechi nyingi zaidi.
Thank God, thank God, yani mpaka haisikuwahi kutokea. Na nikiwa nakaa hapa Magomeni.
Mchezaji akipewa adhabu, ni adhabu tu, unaweza akaambiwa anasimamishwa mechi 3, mechi 2. Kama kosa ni kubwa sana sana, pengine anaweza akasimamishwa zaidi ya hapo, pengine na faini juu. Lakini mwamuzi bila kujali kosa gani kafanya, liwe dogo kwa kiasi gani, lakini mradi linataka adhabu, ili mradi tu linataka adhabu, huyu adhabu yake ya kiwango cha chini kwa hapa kwetu ni miezi 3 anasimamishwa na mara nyingine kuondolewa.
Adhabu ni kali sana. Yeah.
Lakini licha ya hivyo, hata mwamuzi huyu huyu kuna zile tunaita pass marks, Kama tuseme ni alama za ufaulu wake wa kila mchezo zinatolewa kwa viwango ambavyo kuna level akipata ni 6.5, huyu hafai tena kuwa mwamuzi kwa msimu huo, na pengine akajifunza tena zaidi ya huko.
Alama za kufaulu. 6.5 anakwenda na maji. Anakwenda na maji. Ndio.
Kwa nini waamuzi wamewekewa adhabu? Mimi naiona ngumu hii.
Sio ngumu kwa sababu kama ambazo nimezieleza mwanzoni kwamba kusema ukweli makosa yale yale ambayo anafanya mchezaji, makosa yale kwa mwamuzi hayakubaliki. Na ukitazama mimi kwa walichofanya Federation na kisupport, kwa sababu leo kwa mfano ili tupate wadhamini, tupate na mambo mengine ya mileage ya mpira wetu jinsi inavyokwenda, tunahitaji kuwa na refereeing iliyosimama. Kwa hiyo ile hofu ambayo mwamuzi atakuwa nayo endapo atateleza, basi sisi tusaidie kuwa na sio 100%, basi hata 98%, 97%. Hatuwezi kufanya kazi kwa 55%, ni madhara kwa afya ya mpira.
Sawa, hebu tuelekee mwishoni mwishoni. VAR ulizungumza pale kidogo, imeongeza ama imepunguza ile ladha ya mchezo? Maana yake kuna mambo inafanya wanasema hii ingeachwa tu kama ilivyokuwa.
Mimi nikiwa ni mmoja ya wasimamizi, lazima nitaeleza faida na uzuri wa kuendelea kuwa nayo, sitapinga. Na sababu ya msingi ni kwamba iliyosababisha kuwekwa ni kupunguza makosa ya waamuzi. Watu wengine wataona kwamba inaleta shida kwa sababu muda unaotumika. Mbaya zaidi, Waingereza wametuchanganya, wamekwenda katika utaratibu ambao dunia mzima haitumii, kwamba inavyotakiwa yule aliyekuwemo kwenye kule ndani anaambie mimi kitu kilichotokezea, na mimi niende nikatazame nikafanye maamuzi mimi, baada ya kwa, sio mimi kuniamlia.
Kilichotokea. Wafanye maamuzi mwenyewe, sio wao wakuamulie,
Lakini Waingereza wamekuja na utaratibu kwamba walio ndani ndio wanaamua, kwa sababu na wale ni referees.
ndio wanaamua
Unaona? Sasa unasema ukizama sana, unasema referee, unakuwa na mchezo referee huyu mmoja wa kufanya final decision.
uamuzi wa mechi.
Sasa in that case ina maana unakuta kwamba kwenye mchezo mmoja una watu wa final decision wako wawili, kwamba wale kama watasema goli na huyu lazima akubali, kwa sababu wale wamesema decision haikufanywa na yeye, imefanywa na wale.
Na kwa ligi kuu ya Uingereza waamuzi wa mwisho sio yule tena center referee siku hizi, ni wale waamuzi walioko ndani.
Maana yake ni hiyo, maana yake ni hiyo. Sasa na wenyewe wana defend kwamba huyu tayari aliona pointi yao, Tayari aliona, lakini kumbe tayari aliona, hakuwa na ile replay, hakuwa na ule ukaribu wa kuona kama tunavyoona sisi wengine ili tukafanya maamuzi mengine.
Sawa, tutalitafutia siku nyingine.
Yeah.
Hebu niambie, kipenga cha mwisho, kipindi kinachoruka kwenye chaneli hii, unaichukuliaje ile program anayofanya Osman Kazi? Kimeleta msaada?
Kipindi mimi nakichukulia sio mbaya, ni kizuri, lakini ningependa waboreshe approach ya kipindi. Approach ya kipindi, yes.
Tuboreshe, manake ukiwaambia kina na mimi ndio mimi niko hapa.
Aha, basi nazungumza kwamba naomba mwabadilishe approach ya kipindi. Approach ya kipindi maana yake nini? Bahati mzuri nimekuta hapa wanafanya kipindi, nimesikiliza maneno mawili matatu wanachofanya, kwamba huyu anayekuwa kama ni anchor, sijui mnaita huyu mtu wa mwisho ambaye ni yeye mwenyewe, sio kazi.
Mtangazaji
Kama kazi ni anchor, awe na watu wawili watatu wengine ambao wana discuss kile kilichotokezea, na yeye afike mahali pa kufanya final conclusion ya kinachozungumzwa kama mtaalamu, kuliko ni yeye anaanzisha mada alafu anaifunga yeye, kwa sababu kuna mtu mwingine ana mawazo tofauti.
kama mtaalamu, nakushukuru sana.
Haya mawazo mawili matatu tumezungumza kwamba wewe ukiwa na wazo tofauti sio offside, huyu anasema ni offside, yeye atuambie kwa nini anasema ni offside, kwa nini anasema sio offside.
Tupate mtaalamu anayeweza Sawa sawa, nakushukuru.
Yeah.
Asante sana. Ni Leslie Liunda, mwamuzi mstaafu. Huyu ni mkufunzi kwa sasa, mkufunzi wa waamuzi wa CAF, na amekuwa akifanya kazi hiyo. Amekuwa mwamuzi wa FIFA kwa miaka 10 mpaka mwaka 2004. Mimi ni Baruan Muhuza na hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Asante na kwaheri.